بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين، رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. باب في بيان كثرة طرق الخير. Bado tunaendelea na mlango huu wa 13, ambapo leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunaanza na hadithi ya 5 kwenye mlango, ikiwa ni sawa na hadithi ya 121 kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala wa anhu qala qala li an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a walau an talqa akhaka biwajhin taliq. Rawahu Muslim. Hadithi hii vile vile inasimuliwa na Abu Dharr Jundubi ibn Junada. Ni hadithi ya 5 hii katika mlango, na zote kuanzia ya kwanza mpaka hii ya 5 tunaona mpokeaji katika masahaba bado ni Abu Dharr radhiyallahu anhu. قال أنا سمع أبو ذر قال لي النبي صلى الله عليه وآله وسلم، aliwahi kuniambia Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, la tahqiranna min alma'rufi shay'a, usidharau katika wema chochote. La tahqiranna min alma'rufi shay'a, la tahqiranna, usidharau katazo hili, min alma'rufi, katika wema, shay'an, chochote. Shay'an ni neno ambalo Kiarabu wanaita nakira. Maana yake ni kwamba wanasema wataalamu wa lugha, an-nakira, nakira inapokuja katika mtiririko wa katazo, maana yake kilichokatazwa hapo ni kila kitu. Bimaana la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, usidharau katika wema chochote, hata kiwe kidogo kitakavyokuwa, usikidharau. Kama una uwezo wa kukifanya kifanye. Dhahir, sababu ukisikia jambo linaitwa ni khairi, maana yake kupitia jambo hilo unajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo usilidharau liwe dogo litakavyokuwa. Kisha Bwana Mtume akatoa mfano wa khairi ambayo huenda mtu akaiona ni ndogo akaidharau, lakini akatoa mfano huu uwe ni mfano kwa khairi nyingine za mfano wake au chini yake. Qala walau an talqa akhaka biwajhin taliq, usidharau katika khairi chochote hata kukutana na ndugu yako Muislam kwa uso wa bashasha, kwa uso wa bashasha, biwajhin taliq e bashush, kwa uso ambao una bashasha, yani hata tabasamu unalotabasamu unapokutana na ndugu yako Muislam, hii inahesabika kuwa nini? Ni khairi, na unaandikiwa jazaa inda Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia khairi aliyotolea mfano, ni khairi ambayo haina masharti wala haina ugumu, kwamba ili utabasamu lazima siku hiyo uwe umevaa nguo fulani, ili utabasamu lazima uwe umekula chakula fulani, ili utabasamu basi lazima uwe una udhu. Hapana, ni kitu ambacho kinajitegemea na hakina gharama na ni chepesi, kila mmoja anaweza kukifanya. Kwa hiyo Bwana Mtume katoa huu mfano wa jambo ambalo linawezekana likawa linaonekana ni jambo dogo, lakini madamu ni kheri, Muislamu anatakiwa aifanye taqarruban ila Allah azza wa jalla, kwa dhumuni la kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunaitambua hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi aliposema, fattaqun nara walau bishiqqi tamratin, uogopeni moto, wekeni kinga baina yenu na moto hata kwa kutoa kipande cha tende, yani nusu tende. Tende ni kitu kidogo hata ikiwa kamili, lakini Bwana Mtume anasema walau kwa kutoa nusu ya tende. Hii ni kuhimizana katika kufanya mambo ya kheri, madamu tu kheri hizo zinafanywa lillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo utaratibu wa Muislamu unatakiwa kuwa hivi, asidharau chochote katika mambo ya kheri, yani la kheri alifanye. Walaksu aidan sahih, na kinyume chake pia ni sahihi, asidharau chochote katika mambo Ya shari, bimaana anatakiwa ayaache, asidharau chochote katika maasiya, liwe hilo dhambi ni dogo au kubwa, anatakiwa aliache, na katika kheri anatakiwa afanye kheri, iwe kubwa ama iwe ndogo. Kwa hiyo shahid, hadithi hii na mnasaba wake na mlango unatuhimiza kufanya kheri mbalimbali, hata kama kheri hizo zitaonekana kuwa ni ndogo. Asadisu, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kullu sulama minan nasi alayhi sadaqa kullu yawmin tatla'u fihi ash-shamsu ta'dilu bayna ithnayn sadaqa وتعين الرجل في دابته فتحمله عليها أو ترفع عنها متاعه صدقة والكلمة الطيبة صدقة وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة وتميت الأذى عن الطريق صدقة. متفق عليه. حديث ameipokea الإمام البخاري na الإمام Muslim. Kuna riwaya ya Muslim tutakuja kuipitia baada ya kufasiri hii riwaya ambayo wameafikiana wote wawili. Ni hadithi ya sita katika mlango inayosimuliwa na Abu Hurairata radhiyallahu anhu, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume wa Allah amesema kullu sulama, na sulama tumesema ni kiungo, mafsal. Kullu sulama, kila kiungo, minan nasi, kilichopo kwa watu, yani kila kiungo alichonacho mtu, alaihi sadaqa, anatakiwa akitolee sadaqa. Na jumla ya viungo kama itakavyokuja katika hadithi 360. Kwa hiyo kila kiungo unatakiwa ukitolee sadaqa katika kiwiliwili chako. Qala kulla yawmin tatla'u fihi ash-shams, kila siku ambayo jua la siku hiyo litachomoza, bi maana siku inaendelea. Katika mambo ambayo akiyafanya anahesabika ametoa sadaqa, ta'dilu baina al-ithnain sadaqa, unasuluhisha baina ya watu wawili, hii inahesabika ni sadaqa, ni khairi umeifanya hii. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin au islahin baina an-nas. Al-islahu baina an-nas ni miongoni mwa khairi adhim, ambapo mara nyingine inawezekana ni maneno tu ukayasema unapowakutanisha hao wawili au kila mmoja kwa wakati wake, basi inakuwa umefanya jambo kubwa, umejitengezea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo umekuwa sababu ya hawa wawili kuelewana kwa mara nyingine. Watuinu rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha, na unamsaidia mtu katika mnyama wake. Fatahmiluhu alaiha, kwa maana unambebea kitu chake, unamwekea juu ya mnyama wake. Hata kumsaidia yeye mwenyewe kupanda juu ya mnyama wake ni sadaqa. Inawezekana mtu ana mnyama anataka kumpanda, ni mtu mzima, ukamsaidia, au hata gari ukamkokota mpaka ukamuingiza kwenye gari, au ana mzigo wake pia anataka kuuweka kwenye kipando chake, ukamsaidia. Hii ni sadaqa. Watuinu rajula fi dabbatihi fatahmiluhu alaiha, unamsaidia mtu katika kipandwa chake, ukambeba ukamweka juu yake, ima yeye mwenyewe. Na hapa kipengele cha kwanza kinakusudiwa mtu yeye mwenyewe, ukampa msaada akaweza kupanda kwenye kipando chake. Hapa pametajwa mnyama, lakini kipando chochote vile, iwe ni mnyama au vipando hivi vya kisasa. Au tarfau alaiha mataahu sadaqa, au ukamuinulia mzigo wake ukamwekea kwenye kipando chake, hii vile vile ni sadaqa, unahesabika kuwa umefanya jambo la khairi na linasimama nafasi ya sadaqa. Qala wal kalimatu at-tayyibatu sadaqa, na neno zuri ni sadaka. Na neno zuri ni sadaqa. Neno zuri kwa maana zinaingia adhkari, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, pamoja na nyingine. Lakini alkalimatu tayyiba ina maana pana zaidi. Neno zuri labda kulingania watu katika Uislamu, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani min almuslimin. Kwa hiyo alkalimatu tayyiba ni kila neno ambalo Allah analikubali, analiridhia, analipenda. Ukilitamka hilo neno basi unaandikiwa kuwa umetoa sadaqa. Qala wa bikulli khatwatin tamshiha ila salati sadaqa, na kila hatua unayoipiga kuelekea kwenye sala ni sadaqa. Wa kullu au wa bikulli khatwatin tamshiha, na kwa kila hatua unayoitembea ila salati, kuelekea msikitini au kuelekea sehemu ya kuswali, Sadaqa, hii kwako ni sadaqa. Hapa zimetajwa hatua, lakini mara nyingine inawezekana msikiti ukawa uko mbali, ikabidi utumie usafiri kama ni baskeli au kingine, bado fadhila hizi hutozipoteza, fadhila utakuwa unazipata, sababu zimetajwa hatua kwa lile lililokuwepo kwa idadi kubwa ya watu. Watu wengi labda wanaishi karibu na misikiti, shughuli zao ziko karibu na misikiti, wanakwenda misikitini kwa miguu, alaysa kadhalika. Na hata wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, masahaba wengi walikuwa wanaishi pambizoni tu mwa msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, na maisha yao hayakuwa yamepanuka sana wakawa wako mbali na misikiti, isipokuwa wachache. Kwa hiyo kikubwa kilichokuwa kinatumika ni watu wanatembea kawaida, ndio maana zikatajwa hapa nini, hatua. Lakini kwa yule ambaye atakuwa mbali na msikiti, ikawa kutembea kwake ni muhali, akatumia labda usafiri wa aina yoyote, bado fadhila hizi zitakuwa zinamhusu, kwa sababu hizo pia ni hatua, hata kama si kwa miguu, lakini ni hatua kwa hicho kipando anachokitumia kuelekea msikitini. Qala watumitu al-adha ani tariqi sadaqa, na kuondoa uchafu barabarani, mambo ambayo yatawaudhi watu, hii pia ni sadaqa. Umekutana na kipande cha kioo, unahisi inawezekana mtu akajikwaa hapa kikamchana hiki, ukaondoa. Umekutana na jiwe ukaondoa, umekutana na miba ukaondoa, na vingine mfano wake, hii kwako inahesabika ni sadaqa. Ndio maana anayekwenda kinyume na haya, ikiwemo hili la mwisho, baada ya kuwa aondoe uchafu, yeye anaweka uchafu, ni sababu ya kupata laana. Bwana Mtume anasema ittaqu alla'inaini, viogopeni vitu viwili ambavyo ni sababu ya kulaaniwa. Masahaba wakamuuliza ni vipi hivyo viwili? Wakati anataja akasema katika yale yanayoleta laana, alladhi yatakhalla fi tariqi an-nasi au dhillihi, ni yule ambaye anajisaidia sehemu ambayo watu wanapita, au chini ya kivuli ambacho anajua hapa watu huwa wanakuja kupumzika. Sasa yeye kwa maksudi anatafuta zile sehemu ambazo watu wanapita, aeke uchafu ikiwemo labda kinyesi au vitu vingine. Huyu analaaniwa, sababu kila atakayekuja ile sehemu au atakayepita ile njia lazima atamsema vibaya yule ambaye amechafua mazingira ya ile njia, katika hali tu ya kawaida yani. Kwa hiyo Uislamu unahimiza kinyume na kuwaudhi watu na kuwakera watu, tuwe sababu ya watu kuishi maisha ambayo hawatojisikia udhia wala kero katika maisha yao. Haya mambo ukiyatazama ni kama vile mambo yanafundisha jinsi ya Muislamu kuamiliana na wengine, yani yanatengeneza mahusiano mema baina yake na wengine. Taban yapo ambayo yanahusiana yeye Muislamu na Mola wake moja kwa moja, lakini mingi kama haya kumsaidia mtu kumpandisha kwenye kipando chake au kumpandishia mzigo wake, maneno mazuri unayozungumza na wenzako, kuondoa uchafu barabarani ili watu wasikereke. Haya ni mafunzo ambayo kwa ujumla wake Muislamu anafundishwa kaifa yataamalu ma'a man ma'ahu fi mujtama'ihi, aamiliane vipi na wale ambao wamemzunguka katika jamii yake. Anatakiwa kuwa mfano wa kuigwa katika ile jamii ambayo imemzunguka, kufanya baadhi ya mambo ambayo inawezekana yakaonekana katika jamii ni ya kijamii, lakini wewe Muislamu huyafanyi kwa nia hiyo tu, unayafanya kwa nia ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ijapokuwa katika natija nzuri yatakufanya uwe mwema katika ile jamii ambayo imekuzunguka, wawe Waislamu au wasiwe Waislamu. Qala wa rawahu Muslimun aidan min riwayati Aisha radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam innahu khuliqa kullu insanin min bani adama ala 60 wa 300 mifsalin faman kabbara Allah wa hamida Allah wa halala Allah wa sabbaha Allah wastaghfara Allah وعزل حجرا عن طريق الناس أو شوكة أو عظما عن طريق الناس أو أمر بمعروف أو نهى عن المنكر أو عن منكر عدد 60 و300 فإنه يمسي يومئذ وقد زحزح نفسه عن النار. Bado ni muendelezo wa hadithi ya sita, lakini kupitia riwaya ya Imamu Muslim ambaye anaipokea hadithi kupitia Bi Aisha radhiyallahu anha, amesema Bi Aisha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume amesema innahu khuliqa kullu insanin min bani adama ala 60 wa 300 mifsalin, kila mwanadamu ameungwa kwa viunganishi 360. Ndio hivyo tunaita viungo.
Kila mwanadamu ameumbwa ana viungo 360, 360 viungo. Faman kabbara Allah, kwa hiyo atakaye mtukuza Allah, bimaana akasema Allahu akbar, wa hamida Allah, akamhimidi Allah kwa kusema alhamdulillah, wa halala Allah, akafanya tahlil kusema la ilaha illa Allah, wa sabbaha Allah, akamtakasa Allah kwa kusema subhanallah, wastaghfara Allah, akamtaka Allah maghfira kwa kusema astaghfirullah na mfano wake. Haya ni mambo ya khairi anatuelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala wa azala hajaran an tariqi nnasi, akaliondoa jiwe kwenye njia ambayo watu wanapita, jiwe ambalo limekaa mahala hapahitajiki pawe jiwe mahala hapo, litakuja kuwakera watu. Au shaukatan, au akaondoa mwiba. Au azman an tariqi nnasi, au akaondoa mfupa uliopo njiani ambapo anahisi mtu anaweza akaumia kwa kujikita na mfupa huu au mfano wake. Au amara bima'rufin, au akaamrisha mema, au naha an munkarin, au akakataza ovu. Adada 60 wa 300, akayafanya haya kwa idadi ya mara 360. Inawezekana tu hiyo subhanallah akafika huko, lakini kayataja yote haya, ina maana akiyafanya yote kwa ujumla wake yakafika mara hizi 360, na maana itakuwa ashamaliza sadaka ya siku hiyo. Na ni jambo jepesi, kwa sababu hata hiyo subhanallah inawezekana ukawa unaikariri ukapita mara 500, inawezekana maisha yako ya kutwa nzima ya mchana mzima. Inawezekana hapa dhikri moja tu, wachilia mbali tunavyoleta dhikri baada ya sala alis kadhalika, na ukihesabu zile za baada ya swala inawezekana zinatosha, lakini hata muda mwingine ambao mtu anakuwa yuko huru akileta hizi adhkar, akifanya haya mambo ya khairi, anapitiliza hiyo 360. Kwa hiyo anakuwa ule wajibu wa kujitolea sadaka kwa idadi hiyo ameufanya na ameongeza ziada ya nini? Ziada ya khairi. Qala fa innahu yumsi yawma idhin, hakika ataingia jioni ya siku hiyo, jua litazama siku hiyo akiwa atayafanya haya. Waqad zahzaha nafsahu 'anil nar, ile hali ameiweka mbali nafsi yake na moto. Zahzaha bimaana abada, faqad zahzaha nafsahu 'anil nari, anakuwa ameiweka mbali nafsi yake na moto, amejiacha huru na moto, amefanya sababu ya kumwepusha na moto, wal'iyadhu billahi minan nar. Kwa hiyo hadithi hii ni sawa na hizo zilizotangulia, inahimiza watu kukithirisha kufanya kheri za aina mbalimbali, ikiwemo kumtaja Allah, kuondoa mambo ya udhia barabarani, kuamrisha watu wema na kuwakataza watu maovu. Ni miongoni mwa kheri ambazo zinahimizwa na Bwana Mtume Muhammadin salawatullahi wasalamuhu alayhi. As-sabi'u anhu ani an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala man ghada ila al-masjid aw raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula kullama ghada aw raha. Hii ni hadithi ya saba. Hadithi ya sita imepokewa na nani? Abu Huraira, alaysa kadhalik? Kwa hiyo huyo huyo ndio akapokea ya saba. Ndio maana wanaposema anhu, kutoka kwa yule yule aliyepokea iliyopita, ndiye ambaye kapokea hii, panapokuwa na mtiririko huo. Kwa hiyo anakuwa haoni haja ya kurudia jina la mpokezi. Wa anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala man ghada ila almasjid aw raha a'adda Allahu lahu fil jannati nuzula kullama ghada aw raha, muttafaqun alayhi. Bimaana hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Adhan, babu fadli man ghada ila al-masjid wa man rah, hadithi nambari 662. Na amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu al-Masajid, babu al-mashi ila salati, hadithi nambari 669. Qala wan-nuzulu al-qutu war-rizqu wa ma yuhayya'u lid-dayf. Abu Hurairah anasimulia kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, amesema man ghada ghudwa ni kutoka mwanzo wa asubuhi, kwa inawezekana inaingia swala ya alfajiri. Man ghada ila almasjidi, atakayekwenda msikitini asubuhi, au raha. Raha Inatumika kutoka na kwenda baada ya kuwa jua limeshapenduka mchana. Kwa hiyo inaingia hapa swala ya dhuhuri pamoja na swala zinazofuata baada ya hapo. Man ghada ila almasjid au raha. Kwa hiyo tunaweza kufasiri atakayekwenda msikitini kwa nyakati zote za swala au kwa nyakati ambazo si nyakati za swala, ameenda tu msikitini. Inawezekana anaenda msikitini kwa ajili ya kuswali, anaenda msikitini kwa ajili ya kusoma Qur'an, anaenda msikitini kwa ajili ya kusikiliza darsa. Malengo yote ya khairi ambayo yanampeleka msikitini, ikiwemo kuu lile la swala, basi yaliyotajwa katika hii hadithi miongoni mwa fadhila yanamuhusu mtu huyo. Man ghada ila almasjid au raha, tufasiri kwamba yoyote atakayekwenda msikitini kwa lengo la kwenda kufanya khairi ikiwemo swala pamoja na mengine. A'adda Allahu lahu fil jannati nuzula, Allah anamwandalia mashukio ndani ya pepo. A'adda Allahu lahu fil jannati nuzula, Allah anamwandalia mashukio, au kwa lugha nyingine Allah anamwandalia takrima. Hapa amefasiri neno an-nuzul, chakula, riziki na kila ambacho kinaandaliwa kwa ajili ya mgeni kinaitwa an-nuzul. Kwa hiyo Allah anamwandalia mashukio kama vile anamwandalia, wenyewe wanaita dhifa au takrima. A'adda Allahu lahu fil jannati nuzula, Allah anamwandalia mja huyo ndani ya pepo yake dhifa. Kullama ghada au rah, kila anapokwenda msikitini. Yani kila unapotoka ulipotoka ukija msikitini, Allah anakuandalia dhifa fil janna. Kama leo utakuja mara tano, utaandaliwa hiyo dhifa mara tano. Kama zaidi ya hapo, utaandaliwa pia zaidi ya hapo. Hadithi hii inahimiza kufanya khairi za aina mbalimbali, ikiwemo khairi ya kwenda msikitini, lakini pia kufanya mambo ya khairi mbalimbali ndani ya msikiti. Na huenda ikawa inaungana na hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba katika wale watakaokaa chini ya kivuli cha arshi siku ya Kiyama, wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajid, mtu ambaye moyo wake umefungamana na msikiti. Moyo wake umefungamana na msikiti kwa maana nyingi, lakini ikiwemo maana hii, anakwenda sana msikitini, hapitwi na swala ya jamaa, lakini hata tofauti na mida ya swala ya jamaa, inawezekana akaingia msikitini akaswali salatu duha au akasoma Qur'an au akafanya khairi nyingine yoyote vile. Kwa hiyo kile unapokwenda msikitini, Allah subhanahu wa ta'ala anakuandalia dhifa, na hii dhifa inaandaliwa peponi. Maana yake kufanya hivyo pia ni sababu ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au inawezekana ikawa ni bishara. Ukishaambiwa bwana unaandaliwa chakula peponi, maana yake ili ule chakula cha peponi lazima uingie peponi, alaysa kadhalika? Kwa hiyo hadithi inahimiza mtu kujitahidi kwenda sana msikitini na kufanya mambo ya kheri kwa wingi yale ambayo anaweza kuyafanya msikitini. Tumalizie na hadithi ya 8. Athamin anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya nisaa almuslimat la tahqiranna jaratun lijaratiha walau firsina shatin, walau firsina shatin. Muttafaqun alayhi. Hadithi anayepokea Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Hiba, babu la tahqiranna jaratun lijaratiha, hadithi nambari 617. Na amepokea Imam Muslim kwenye kitabu Zaka, babu al-hathi ala sadaqa walau bilqalili, hadithi nambari 1030. قال الإمام الجوهري: الفرسن من البعير كالحافر من الدابة. قال: وربما استعير في الشاة. Anhu aidan, hadithi hii ya nane imepokewa vile vile na Abu Huraira qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, ya nisaa almuslimat, enyi kina mama wa Kiislamu, enyi wanawake wa Kiislamu. Hapa wanaelekezewa mazungumzo wanawake kwa sababu yanayofuata ni mambo ya mapishi haya, na imekuwa aghlabu ya maisha yetu wanawake ndio wenye majiko, lakini ni kheri ambayo inaweza ikafanywa na mwanamke na mwanamume yule ambaye atakuwa katika nafasi hiyo. Ya nisaa almuslimati, enyi wanawake wa Kiislam, la tahqiranna jaratun lijaratiha, asidharau jirani kwa jirani yake, walau firsani shatin, hata kwa sadaka ya makongoro. Firsan ni kwato au miguu. Walau firsani shatin, hata sadaka ya kumpa miguu ya mbuzi.
Kwa maana kama uwezo wako ni kutoa sadaka ya miguu hiyo akapikie supu jirani yako, mpe. Lakini hata kinyume chake, wewe ukipewa sadaka na jirani yako, bana, kuna miguu hapa ya mbuzi ndio nilopata leo, nimepata minne, chukua miwili, kapate hata supu, na wewe pia pokea. Bimaana hivi ni vitu katika jamii vinaonekana si vya kawaida kufanyika kwa sababu vinadharaulika, lakini sheria bado inatuhimiza. Yani kama uwezo wako wewe unaishia, sadaka yako inaishia katika kutoa makongoro au kwa lugha nyingine miguu, ndio sadaka yako hiyo, basi toa, usidharau. Kwa hiyo Bwana Mtume anawahimiza wanawake wa Kiislamu na wao wakithirishe kutoa sadaka, kuwasaidia majirani zao, hata kama kile wanachoweza kukitoa sadaka ni kitu kidogo kiasi cha firsanishat, yani miguu ya mbuzi. Na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika tawadhu yake, katika unyenyekevu wake, anasema mimi niko tayari hata kama nitaalikwa sehemu na kilichoandaliwa ni supu ya marondo, sawa sawa, ni supu ya miguu ya mbuzi, basi mimi nitahudhuria dhifa hiyo na nitashirikiana na wale ambao wamenialika. Kwanza kuonyesha tawadhu yake, lakini kuonyesha hii khairi ambayo wameifanya hawa watu, hata kama kwa wengine inawezekana ikawa na tafsiri ngumu, lakini tayari wametoa wanachoweza kutoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama watakuwa na ikhlas, basi sadaka hiyo itakuwa imewasogeza mbele katika mlango wa khairi. Kwa hiyo wanawake nao pia wanahimizwa pamoja na wanaume kwa ujumla wao wasidharau mambo ya khairi katika kutoa sadaka, hata ikiwa ni firsan shat. Al-Imam al-Jauhari mtaalamu wa lugha anasema al-firsanu min al-ba'iri kalhafiri min ad-dabba. Hii ni misamiati tu inatumika kwamba al-firsan inatumika kwa ba'ir na al-hafiri inatumika kwa wanyama wengine, lakini mwisho wa siku haya yote ni marondo, kwato, makongoro. Qala wa rubbama stu'ira fi shat, na huenda hili neno firsan likatumika kwa mguu wa mbuzi, lakini asili yake ni kwa linatumika kwa ngamia. Alfirsan inatumika kwa albair na alhafiri inatumika kwa wanyama wengine, lakini inawezekana neno alfirsan likatumika kwa kumaanisha mguu wa mbuzi. Kwa hiyo Bwana Mtume anahimiza watu wafanye khairi mbalimbali ambazo wataweza kuzifanya, ikiwemo hii aliyoiashiria kwenye hadithi hii. Ndio maana alikuja katika maelekezo yake mengine akawahimiza wapishi kwamba unapopika na unahisi jirani yako anahitajia ule mchuzi, ongeza walau maji upate kibakuli cha kumpelekea jirani yako. Hadithi sahihi kabisa amepokea Imam Muslim kwenye kitabu Albirri Wasila, babu alwasiyati biljari walihsani ilayhi, hadithi nambari 2625. Mtume anasema idha tabakhta maraqatan faakthir ma'aha wa ta'ahad jiranak, unapopika mchuzi ongeza kidogo maji ili upate kumsaidia pia jirani yako. Kwa hiyo hadithi hii inayohimiza watu waongeze maji kwenye mchuzi inafanana kabisa na hii ambayo inaelekeza jirani ampe sadaka jirani mwenzake hata kwa marondo ya mbuzi. Leo tukomee hapa biidhnil bari, majlisi ijayo tutaanza na hadithi ya tisia. Hadha wallahu a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khaira.